So umeolewa miaka 5, umekuja na mtoto wako ndani ya ndoa, yeye pia amekuja na mtoto wake ndani ya ndoa. Huyu mzee hajawahi kukupiga, hajawahi kukugusa, hajawahi kukunyoshea kidole. Huyu mzee ana provide katika nyumba yako vizuri, na umesema unampenda. Shida iko wapi? Mbona walia mama?
Wanawake,
Ha?
wanawake,
Ha?
wanawake.
Wanawake. Wanawake wamefanya nini mama? Ana wanawake wengi?
Ni wanawake wengi,
Ana wanawake wengi.
wanawake wengi, hata vile naongea hivi alileta ugonjwa.
Sikusikii vizuri mama, nakuomba utulie sana, nakuomba sana nikusikilize ili tuweze kusaidiana.
Sahii hata vile tunaongea hivi
Ndiyo.
alileta ugonjwa tayari.
Alileta ugonjwa kwa nyumba? Alileta HIV kwa nyumba?
Ndio.
Pole mama,
Pole sana Joan.
pole sana. Mimi nataka, umenigusa sana na barua yako, lakini kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, okay? Punguza redio kidogo mama, nakuomba tafadhali. Punguza redio kidogo ndo tuelewane. Mimi si mshauri, okay? Lakini namjua mshauri ambaye amehitimu, okay? Ambaye amekwenda shule na amehitimu na kazi yake mimi mwenyewe naijua, na ni mama na yeye pia ameolewa, okay? Na anaishi kule kule unakoishi Kajiado, okay? So nitampatia nambari yako ya simu akuongeleshe, aanze kutembea na wewe polepole katika hii safari yako ya ndoa, sio? Ningetaka ujue kwamba kupata HIV haijawahi kuwa mwisho wa maisha, okay? Ni bahati mbaya yamemwagika, lakini atakushauri vizuri huyu mama, yeye mwenyewe anaelewa haya masuala yote, na utakuta kwamba na maisha yako utakuwa sawa mama, usiwe na wasiwasi, sawa?
Mm.
Sawa, na kuomba utulie, uniachie mwenyewe. Hii nimechukua kama mzigo wangu, sawa mama? Na nitaongea na wewe off air, sawa? Joan huyu imenigusa sana hii hadithi, nataka nifuatilizie mpaka mwisho wake.
Zito. Lazima tumsaidie.
Lazima tumsaidie mwanzo mpaka mwisho wake.
Tutatembea naye kabisa.
Lakini kwa mtu ambaye labda yuko katika ndoa ambaye bwanake anakwenda nje, okay?
Mm.
Kwenda nje kuna hatari nyingi, alright? Kule nje kuna hatari nyingi.
Kweli? Kweli.
Mke wako amekaa nyumbani anajilinda, yeye haendi nje, anakusubiri wewe. Ni inaniuma sana kuona kwamba wewe umekwenda nje kisha umemletea mke wako nyumbani ugonjwa. Yeye haendi nje, hana makosa yoyote, wewe umemletea sasa. Ndio maana kila siku katika Barua ya Milele tunajaribu kusema jamani, avoid, avoid, avoid. Alright? Yale unayotafuta nje huwezi kuleta raha nyumbani ukayapata pale ndani nyumbani. Lete raha, burudani ndani ya nyumba yako kwa mke wako pale. Kama unapenda kiminiskati, mwambie akuvalie jamani. Kama wapenda mambo fulani fulani, mwambie nenda. Kama unapenda kwenda out mahali fulani, mbebe mkeo mwende. Okay? Na kama ni lazima uende nje, vaa condom.
Right?
Vaa condom.
Ndani ya Milele.